Kutoka maswala ya elimu tufululize hadi maswala ya BBI ambapo mwakilishi wa kike katika kaunti ya Uasin Gishu Gladys Boss Shollei ametishia kuondoka kutoka chama tawala kwa kile alichokitaja kwa ukosefu wa demokrasia na vitisho vya mara kwa mara kutoka kwa uongozi wa chama. Shollei anasema hawezi kuendelea kudumu katika chama hicho tawala. Mwakilishi huyo wa wanawake katika kaunti ya Uasin Gishu badala yake amekiunga mkono chama kipya kilichobuniwa cha United Democratic Alliance, akidokeza ndicho kitachukua chombo kizuri cha naibu rais William Ruto kwenye azma yake ya kuwania urais mwaka 2022.
Mianya inayochipuza katika chama tawala cha Jubilee inaendelea kubainika huku baadhi ya viongozi ambao ni washirika wa naibu rais William Ruto sasa wakitishia kukigura chama hicho, wakitaja ukosefu wa demokrasia na vitisho vya mara kwa mara kutoka kwa uongozi wa chama hicho. Mwakilishi wanawake katika kaunti ya Uasin Gishu Gladys Boss Shollei amesema yuko tayari kurejea kwenye debe kutetea kiti chake ikiwa hawatakikani katika chama tawala.
I know we have received threats that if we are supporting the Hustler movement, they shall conduct disciplinary proceedings against us and remove us from the party. But I think those are threats that will go nowhere. Personally, I'm not afraid to be removed from Jubilee. I will go back to the people. We can have a by-election.
Sasa ameunga mkono chama kipya kilichobuniwa cha United Democratic Alliance, akisema ndicho chombo bora kwa naibu rais William Ruto kuwania urais mwaka wa 2022.
Jubilee has become a dictatorial party, a party that does not tolerate divergent views. We as members of Jubilee have been punished and sidelined because we have taken a different position on a political debate that we are allowed democratically to take different views. And therefore, we encourage the setting up of other parties which can give us more space where to go. So that if they lock us out, we have other places where we can exercise our democratic right.
Wakati huo huo, mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi amehimiza bunge la kaunti ya Nairobi kuharakisha usaili wa Ann Kananu, akisema uchaguzi mdogo katika kaunti ya Nairobi utavuruga maendeleo katika kaunti hiyo.
It's not a right time for us to go to an election when we are having the BBI, when we are having COVID in Nairobi is the highest in the country. So it may bring a lot of issues around.
Haya yanajiri huku tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC ikisema shughuli ya kubainisha sahihi kwa ule mchakato wa BBI itakamilika katika muda uliowekwa. Mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati alisema kufikia sasa tume hiyo imebaini saini 544,624. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, naitwa Safin Achieng Ouma.